Katika kumwabudia Mola wake, iko katika kumtii Mola wake. Nje ya hapo hakuna thamani. Sasa leo tunasoma Mwenyezi Mungu anazungumzia haya maisha ya dunia ambayo wale waliona hayo ndio yenye thamani kubwa kwa vile walivyo. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wadrib lahum mathala alhayati dunya. Anamwambia Bwana Mtume wapigie mfano hao, wapigie mfano wa maisha haya ya dunia. Kwa maisha ya dunia si chochote, kama in, ni kama maji tu, mfano wake ni mfano wa maji anzalnahu minas sama, ambayo Mwenyezi Mungu anasema tumeyateremsha kutoka juu. Fakhtalata bihi nabatul ard, kisha maji yale yakachanganyika na mimea iliyoko katika ardhi. Kwa kuchanganyika kwake mimea ikakua, ikastawi, ikawa kijani kinavutia kabisa. Baada ya pale, baada ya kustawi kule na kuvunwa, fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, ikabadilika ile mimea ikawa mikavu, imevunjika vunjika, inapeperushwa na upepo. Kwa hiyo chukulia mfano wa shamba kwamba huyu mtu anavopanda mpunga, kwamba kuna wakati unastawi unakuwa kijani kinavutia, lakini baada ya kuvuna inakuwa ni makapi matupu pale, upepo ukipita unapeperusha. Kwa Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na hakika Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa juu ya kila kitu. Kama anavyoweza kukifanya kikawa hai, anaweza kukifanya kikakosa uhai. Kama anavyokifanya kipo, anaweza kukifanya kikawa hakipo. Mfano huu kama tulivyosema nyuma, hatusomi kama hadithi tu, lakini tusome kwa mazingatio kwamba ndiyo mfano wa maisha ya dunia. Na maisha ya dunia maana yake mfano unaotuhusu sisi tunaoishi katika ulimwengu na dunia yetu. Bahati nzuri sana, kama haitoshi kutufanya tutanabahi na tuzinduke, tunao baadhi ya watu maisha yao yote kwenye dunia yetu ya sasa ni maisha ya kamera. Yaani toka anazaliwa utaona video zake zipo, mpaka anakuwa utaona video zake zipo, na mpaka anapozeeka utaona video zake zipo, mpaka anapokufa na kuzikwa. Ukifanya mazingatio ya kuangalia, inatosha kukurudisha kwenye aya hii. Lakini huko pia sipo, jiangalie mwenyewe pia, pata time ya kujikagua vizuri, ujiangalie kule ulikotoka, hapa ulipo, na utakuwa na hakika kabisa unajua baada ya hapa unakwenda wapi. Hakuna mabadiliko. Hata ukipewa umri mrefu bado utaratibu ni ule ule. Yuko mtu aliandika hivi, anasema mtu anapenda kuishi umri mrefu, wayarghabu almar'u an yaisha, mtu anapenda aishi umri mrefu, lakini anasema watulul aishi qad yadhurru, ule umri mrefu wakati mwingine hugeuka ukamdhuru. Kwa nini? Tafna bashashatuhu, zile bashasha zake na uchangamfu wake na nini huwa unaondoka. Wayabqa ba'da hulwi alaishi murru, inaondoka sasa na tamu ya maisha inakuwa haipo, inakuwa machungu matupu. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa, ukijikagua utaiona aya hii inafanya kazi kule ulikotoka, hapa ulipo. Inawezekana baadhi yetu ndo tayari tuko kwenye kile kijani kabisa kinavutia, wengine ndo tayari mazao yanavunwa, na pengine si muda mrefu, fa asbaha hashiman tadharuhu riyah, inakuwa makapi tu tena yanapeperushwa na upepo. Kwa hiyo aya hii Mwenyezi Mungu anatueleza uhakika na uhalisia wa maisha ya dunia. Si chochote, si kitu cha kujivunia ukaona tayari kwamba hapa ndo pahala sahihi, kama alivyosema yule mtu wa bustani mbili, ma adhunnu an tabida hadhihi abada, anamwambia ndugu yake, hali hii, neema hii, bustani hizi zilivyostawi zinavyonipa mavuno ya namna hii, haziwezi kuwa, mambo yatabaki hivi hivi milele, hakuna siku nitaharibikiwa. Lakini akasema hata kiyama yeye hadhani kama kipo, na akasema kama kiyama kipo kama anavyosema huyu ndugu yangu, mimi kwa kuwa hapa duniani niko vizuri na kule mambo yangu yatakuwa mazuri hivyo hivyo. Hapa Mungu anatuambia uhalisia wa maisha ya dunia sio hivyo. Ni kama maji ya mvua ambayo Mwenyezi Mungu anasema tumeyateremsha kutoka mawinguni, kisha baada ya kuyateremsha fakhtalata bihi nabatul ardhi, yakachanganyika na mimea ardhini. Baada ya kuchanganyika kule, mimea ikastawi vizuri sana, ikamea kisawa sawa, mwanadamu akapata alichokipata kwenye mimea hiyo. Alafu baada ya muda, wala huwa sio muda mrefu sana, inabadilika, inaungua, inakuwa hakuna chochote, ni makapi tu yanapeperushwa na upepo. Wanazuoni wakafasiri kama tulivyosema jana kwamba baadhi ya maneno Mwenyezi Mungu aliyoyatumia ndani ya Qur'ani, wale ambao wakati Qur'ani inashuka wanayapata waliyaelewa, lakini sisi leo tunaelewa vizuri zaidi kuliko wao. Mojawapo ni neno hilo lilotumika ikhtilat kwenye lugha ya Kiarabu. Maana yake yale maji yakachanganyika na mimea katika ardhi na miti. Pengine wakati ule ingekuwa ngumu, lakini leo inaeleweka. Wale wataalamu wana kitu wanakiita transpiration. Kwenye hiyo inayoitwa water cycle, maji yale ambayo tunatumia yanapanda yanashuka, lakini kuna kitu wanaita transpiration. Na transpiration ni namna maji yanavyochanganyika kwenye mimea, kwamba mimea inakunywa yale maji yanaingia ndani, ndio ikhtilatu yenyewe, alafu mimea inayatoa yale maji kupitia kwenye majani yake na maua. Huku Mungu kasema tu fakhtalata bihi nabatul ardhi, kwamba yale maji yakishashuka yanachanganyika na mimea ya ardhi. Kule kuchanganyika na ile inayoitwa process ya transpiration ndio ustawi wa mmea, ambayo sasa unastawi, unakuwa sawasawa, unampa faida mwanadamu. Maji yakishuka ardhini kama Mungu anavyosema, na wao wanasema process ya transpiration ni hivyo hivyo, kwamba miti inafanya kazi kama mabwawa ya maji, kwamba inameza yale maji kutoka kwenye udongo, alafu ikishayameza inakuja kuyaachia kupitia kwenye majani yake na maua. Hiyo ndio ikhtilat. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaratibu wote huu anaotupigia mfano ni kutuonesha tusidanganyike, turudi kwenye uhakika wa maisha yetu ya dunia. Si chochote. Ni kama unavyoona vile mtoto wako juzi tu pengine unamwadhibu kwa kosa la utoto lile, kwa nini kaharibu hiki? Kwa nini kafanya hiki? Kwa nini ilipofika wakati wa kutaka kujisaidia hakusema? Halafu haipiti miaka mingi sana, yule yule ndo mnakaa mnashauriana mambo, na anaweza kukwambia bwana mzee, kwenye hii hukufanya sawa. Sasa lazima utafakari kwamba ndo huyu huyu nyuma alikuwa akiambiwa unakuja, anatafuta chumba ajifiche, akiambiwa unaitwa anakimbia. Lakini sasa hivi yeye ndo anakwambia bwana mzee, nilikuwa nakusubiri tuongee, hiki ulichofanya sio sawa bwana, hapa ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Hiyo nayo ikurudishe kwenye reality ya dunia hii ilivyo, namna Mungu anavyosema. Kama huwezi kuchukua mazingatio hayo, maana yake aya hii haiwezi kukusaidia. Ukishachukua mazingatio, Itazidi kukufanya ujiangalie, mimi nafanya nini, niko wapi sasa, natakiwa nikae upande gani? Haya ambayo mtoto anafika kuniambia yako sawa au yakoje? Na kuwa huyu kuwa wajuzi leo ananiambia hivi, maana yake kuna pahala mimi ninakwenda. Aya inayofuata Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Anasema mali na watoto, hivyo viwili hivyo si chochote kwenye maana mnaoifikiria nyinyi kwamba hivyo ndo kila kitu. Hapana. Mungu anasema hivyo ni mapambo tu ya maisha ya dunia, hakuna kingine. Lakini kile ambacho kinachobaki kwenye aya mbele anasema walbaqiyatu salihatu, na yale mambo mema yenye kubakia, hayo ndo khairun inda rabbika, ndiyo bora zaidi kwa Mola wako. Wa khairun amala, na ndiyo mambo ambayo mwanadamu unatakiwa uyawekee matumaini, yani uyategemee hayo matendo mema yenye kubakia. Usitegemee kwenye mali na watoto, mpaka mali na watoto viingie kwamba ni sehemu ya matendo mema yanayobakia. Kama si katika matendo mema yanayobakia, basi hivyo havina chochote wala havina thamani hiyo. Na wanazuoni wakatufasiria matendo mema yanayobakia, tuliwahi kuyasema katika moja ya khutba, lakini wakasema matendo mema yanayobakia inakusanya yale yote ya kumtii Mwenyezi Mungu, iwe yale ya kumtii kama swala tano, funga ya Ramadhani, au yawe ya sunna, yanaingia kwenye mema yanayobakia. Katika hayo vile vile kunaingia haki za Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, hivi mnajua haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake? Sisi ndiyo waja, tunajua Mungu haki yake kwetu. Akawaambia masahaba, haki ya Mungu kwa waja wake ni kuwa wamwabudie na wasimshirikishe na chochote. Hiyo ni haki yake kwetu. Kwa hivyo katika hizo au hayo mema yanayobakia, miongoni mwa hayo ni haki za Mungu, miongoni mwa hayo haki za waja. Wewe unazo haki za wengine, lazima uhakikishe haki hizo unazitekeleza. Katika haki za waja ni nini? Mojawapo kuunga udugu. Katika haki za waja ni nini? Mojawapo kuwafanyia wema wazazi wawili. Hizo zote hizo ndo zinakusanywa kuwa katika mema yanayobakia. Juzi tulisema Jumatatu kule kwenye msikiti wa Mtoro kwenye kuunga udugu. Hii ni amri ya Mungu. Kwa hivyo wewe unatakiwa uitekeleze ukijua ni amri ya Mungu. Na kwa sababu si jambo rahisi, ndio maana malipo yake makubwa. Na inakuwa si rahisi vipi? Pale unapokuwa na ndugu unamuunga, yeye hakutaki. Ibilisi anakuchezea, bwana yeye mimi nishakwenda kwake mara mbili, yeye kwangu haji, basi na mimi siendi. Hapo ndo unapokosea. Na kule kuunga udugu kwenyewe pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa alwasilu, yule mwenye kuunga udugu sio yule mukafi anayelipa. Yaani kuunga udugu sio kwa kulipa kwamba kwa sababu kafanya na mimi nafanya. Havihusiani kabisa. Akifanya fanya, asipofanya fanya. Kuwatendea wema wazazi wawili ni hivyo hivyo, wala usiseme bwana mbona tuko wanne nafanya mie tu. Wewe tizama aliyokuamrisha kufanya, na kadri wengine wasipofanya, hiyo kwako wewe iwe ni fursa ya kufanya, na huku unawapa nasaha. Lakini kuwatendea wema wazazi wawili kusije kwenye sura hii tuliyoisema ya kuunga udugu kuwa kama unalipa au ukawa unapitisha fikra kama unawasaidia. Kwa sababu wapo watu husema bwana, unajua bwana wazee nishawapa sana, lakini Sasa ushawapa sana, maana yake nini? Kwamba unawafanyia favor, unawasaidia. Ukifanya hivyo huwezi kupata fadhila zilizokusudiwa na bado una makosa. Kama kwenye kuunga udugu sheria ilivyoweka, udugu unaungwa kwa kusalimiana, kwa kutembeleana, kwa kusaidiana, kwa mmoja kumpa huduma mwenziwe ambaye hana, namna hiyo. Lakini wanazuoni wakasema kwa kiasi cha hali yako. Kwa hiyo kule tulisema kama ndugu yako ana shida ya 200,000 na wewe unao uwezo wa 200,000 lakini ukampa 5,000, wewe hujaunga udugu. Kwa bwana, na mimi nimekupa hii, basi utatafuta tafuta kwingine. Huko sio kuunga udugu. Kuunga udugu ni kufanya kwa uwezo wako kwenye ile haja ambayo ndugu yako anaitaka. Lakini maneno yanayosemwa huku tunayoongoza kwenye sheria, hata kama unayemuunga anakukata, wewe unatakiwa uendelee. Kwa hiyo yote hayo na kuwatendea wema wazazi, yote yanaingia kwamba ndiyo mema yenye kubakia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia tusije tukakosea hapo, tuelewe kwamba almalu walbanuna, mali na watoto, zinatul hayati dunia, ni mapambo tu ya maisha ya dunia. Lakini walbaqiyatu salihatu, na yale mema yenye kubakia, khairun inda rabbik, hayo ndiyo bora kwa Mola wako, wa khairun amala, na ndiyo ya kuyategemea. Kuhusu watoto, ili waingie kwenye mema yenye kubakia, ni lazima wawe watoto wema wanaofanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Imepokewa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayo dua akimuomba Mungu amlinde na mambo haya kwenye hiyo dua. La kwetu sisi ni hili la kwenye mtoto na mali, lakini nitayasema yote. Alikuwa anasema, Allahumma inni a'udhu bika min jari sui, Mungu mimi najilinda kwako na jirani muovu. Kisha akasema wa min zaujin, na najilinda kwa mke. Kwa hiyo dua hii kama mke pia naye anaweza kuomba anajilinda asipewe mume, isieleweke kuwa ni upande mmoja tu. Wa min zaujin, na najilinda kwa mke, tushayibuni qabla almashibi, wa kuniotesha mvi kabla ya muda wangu wa mvi haujafika. Najua hii inaeleweka zaidi hasa kwa waliooa. Wa min waladin, na akawa anasema najilinda kutokana na mtoto. Na kwenye lugha ya Kiarabu ikija walad, maana yake ni inakusanya ya mtoto huyo awe mwanamme au awe mwanamke, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani sehemu nyingine kule kwenye Suratu Nisa, Mungu kasema yusikumullahu fi auladikum, Mungu anawahusieni kwa watoto wenu, manake wawe wanawake wawe wanaume. Kwa hiyo anajilinda kwa Mwenyezi Mungu na mtoto, akasema yakunu alayya rabba, ambaye atakuwa kwangu ni bwana. Yaani unakuwa na mtoto anakuwa kama yeye ndo mfalme, alafu wewe ndo mtumwa. Mtoto akikwambia mzee njoo hapo, unaanza kutetemeka. Ukiambiwa mwanao kafanya hivi, mwambie anavyofanya sivyo, unasema bwana, mimi bwana naogopa bwana, nisaidieni kusema naye. Kwamba yeye ndo bwana mkubwa, wewe ndo kijakazi ya kama mtumishi wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake alikuwa anamuomba Mungu asimpe mtoto ambaye mtoto ndo atakuwa bwana, yeye awe ndo mtumwa wa bwana yule. Na hii maana yake ni hiyo kwamba mtoto ambaye ukisema acha hawezi kuacha, mtoto ambaye wewe huwezi chochote kwake, maanake yeye ndo anakuweza wewe. Kisha alikuwa anamuomba Mungu vile vile amuepushe na mali ambayo hiyo mali itakuwa ni sababu ya kuwa adhabu kwake yeye. Wa min malin yakunu alayya adhaba, ambayo itakufanya hulali usiku, hupumziki mchana, unakwenda mbio tu, Sasa inakuwa badala ya kuwa lile jambo ni neema, geuka kwamba ni adhabu. Kisha wa min khalilin makirin, na anasema alikuwa anajilinda kuwa na rafiki muovu mwenye vitimbi, ambaye rafiki yule ainuhu tarani au ainahu tarani, jicho lake linaniangalia kama rafiki, kwa ana huruma na mapenzi na mimi. Wa qalbuhu yar'ani, lakini moyo wake unanichunga, wapi atanipatia animalize. In raa hasanatan dafanaha, akiona nimefanya jambo zuri analizika. Kuzika ni vipi? Hata akiulizwa, bwana tunasikia huyu bwana sasa hivi hivi, sijui bwana. Unajua watu wana maneno ya uongo, inaweza kuwa sio kweli. Lakini idha raa sayiatan, akiona jambo baya, adhaaha, yeye ndo analitangaza. Ilikuwa dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu yetu sisi kwenye darsa yetu ni kwenye almalu walbanuna, aya hii, mali na watoto, zinatul hayati dunia, ni mapambo ya maisha ya dunia. Na hata ile kuwa pambo lenyewe ni lazima awe ni mtoto mwema. Atakuwa pambo pale mdogo, lakini akiinukia akiwa si mwema, muovu, anakuwa sio pambo tena. Kuna mkasa ulikuwa unasemwa ya bwana mmoja alichelewa kupata watoto. Kwa hiyo akaona kwamba yeye sasa mpaka atafariki atakuwa hana hata mtoto. Kwenye utu uzima akapata mtoto mwanamume, akafanya shughuli ya hakika kubwa sana, na akawa anawaambia watu wake wote, bwana Mwenyezi Mungu namshukuru amenipa simba. Miaka ikakatika, ikafika umri sasa simba atakuwa na miaka 20 labda hivi 25. Sahibi yake aliyokuwepo kwenye hakika kasafiri karudi, wamekutana toka miaka hiyo hawakuonana. Kwa aliposalimiana akamuuliza, bwana, ehe, nimekumbuka vipi yule simba? Mzee akasema, bwana, simba anandarua, kwamba siku zile alitaraji atamlinda, sasa simba anamtafuna mwenyewe, kwa maana ya kuwa hakuwa mtoto mwema. Kwa hiyo ile kuwa pambo la maisha ya dunia pale atakapokuwa mtoto mwema, unaona fahari. Tunaona Nabii Ibrahim, Mungu anatuambia pale kuhusu mwanawe kwamba lamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofika umri ule wa miaka 12 13, anatembea naye, yuko naye. Hata alipomwambia mwana, Mungu kaniamrisha nikuchinje, kwa sababu alikuwa mtoto mwema, akamwambia baba, fanya ulivyoamrishwa. Sasa leo huku mbali ya kumwambia umchinje, hata ukimwambia nimeamrishwa nikufinye tu, maneno yake utakayoambiwa utajuta kwa nini umesema. Kwa hiyo mtoto mwema ndo hasa atakuwa pambo la maisha ya dunia. Lakini vyenye kubakia ambavyo ndo vyenye faida kwetu, Mungu anasema ni yale mema yenye kubakia. Hayo ndiyo bora tuyakumbatie, tuyakimbilie, tuyakusanye kwa wingi, kwa sababu hayo ndio yanayotufaa na ndio ambayo tunatakiwa tuweke mategemeo yetu huko. Kumekuwa na maneno mengi ya wanazuoni kwenye kutafsiri mema yanayobakia ni yepi. Kwa hiyo moja ni hiyo, wamesema inakusanya mambo yote ya kumtii Mungu, yale ya wajibu na yale ya sunna. Lakini sehemu nyingine wakafasiri baqiyatu salihatu ni swala tano. Sehemu nyingine wakasema hapana, kila amali yoyote njema, iwe ya kutamka iwe ya kivitendo, ni katika hayo mema yenye kubakia. Kwa hiyo ndio maana pahala pengine pia tukaambiwa mema yenye kubakia miongoni mwa hayo ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kwamba maneno hayo ni salihat albaqiyat kama alivyoyaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa pia liko funzo jingine tunapata kwamba ibada inagawika mafungu mawili. Kuna ibada ya kutamka au kuna ibada za kutamka Na kuna ibada za matendo. Ibada za matendo kuna pahala unaweza usifanye. Unataka kweli kuswali sunna, lakini pale ulipo kwenye ile ofisi au uko kwenye basi, kwenye kipando chochote, pengine nafasi haikuruhusu. Lakini ibada ya kutamka pale unaweza kufanya. Maana yake kwa sababu hii huwezi kufanya, usikubali hiyo fursa ikapita bure. Sawa, uko kwenye usafiri, pengine wewe ndo dereva mwenyewe, sasa huwezi kuwa unasali sunna huku unaendesha hiyo gari, lakini unao uwezo wa kuendesha huku unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, mema yenye kubakia. Lakini kwa sababu ya wakati mwingine kughafilika au kupumbazwa na mambo, inaweza kupita siku nzima mtu ukimtoa msikitini, nje ya msikiti, hasemi maneno hayo, wakati hayo ni katika mema vile vile yanayobakia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza kwa kutufunza hapa kwamba tutambue mali na watoto, vitu ambavyo viliwafanya wale mabwana kule wa Kiquraish wamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunataka kukusikiliza hayo unataka kutuambia, lakini usituchanganye na hawa. Sasa Mungu anasema hapa hapana, kwa wale wamekosea. Mali na watoto ni pambo tu la maisha ya dunia, lakini mema yanayobakia hayo ndiyo bora. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo anaeleza hali itakavyokuwa siku ya Kiyama, mwisho wa dunia utakavyokuwa, na adhabu na shida za siku ya Kiyama itakavyokuwa. Anasema wa yauma nusayiru aljibala, na siku ambayo tutaiondosha milima kwenye maeneo yake na tutaipeleka kama tunavyopeleka mawingu. Watara al-ardha barizatan, na utaiona ardhi wazi wazi kabisa kwa macho yako wazi kwamba hakuna mlima tena, hakuna mti wala hakuna jengo. Wahasharnahum falam nughadir minhum ahada, siku hiyo Mungu anasema wahasharnahum, tutawakusanya wa mwanzo na wa mwisho kwa ajili ya hesabu. Falam nughadir minhum ahadan, hatutomuacha yoyote kati yao. Baada ya kutueleza kwamba mali na watoto ni pambo tu la maisha ya dunia, lakini nyuma katueleza maisha yenyewe ya dunia ni kitu kidogo sana na muda wake ni mchache, kama vile maji yanavyoteremka kutoka juu yakachanganyika na mimea ya ardhi, mimea ikastawi ikafurahisha kwa ile kijani yake, baadaye ikapigwa na jua ikakauka, ikabaki kuwa ni kama makapi tu hivi yanayorushwa na upepo. Kwamba baada ya hapo, yani kama tuelewe mwisho wa dunia ndiyo huo, haina maana kwamba ndiyo mwisho wa kila kitu. Baada ya hapo kuna kuhesabiwa. Ndio Mwenyezi Mungu anatuletea picha, tulete siku hiyo ya mwisho itakavyokuwa. Milima ataiendesha kama mawingu tunavyoona, na ardhi itaonekana wazi wazi kuwa ardhi yote iko flat, hakuna mlima, hakuna bonde, hakuna mti, hakuna jengo, hakuna chochote. Wahasharnahum, anasema siku hiyo Mungu anasema atawakusanya wa mwanzo katika sisi na wa mwisho. Falam nughadir minhum ahadan, hatutomuacha yoyote. Wa uridhu ala rabbika saffan, watawekwa siku hiyo wazi mbele ya Mola wako wamenyooka safu, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Mwenyezi Mungu atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho Kwenye kilima kimoja wamepangana safu safu. Kwa hiyo wauridhu ala rabbika saffan, siku hiyo watawekwa watu mbele ya Mola wako safu safu, wamepangwa kama vile safu za kwenye sala. Kila umma, kila kundi wamepangwa safu. Laqad ji'tumuna, Mungu atasema kwamba leo wataambiwa wale makafiri waliokuwa wanapinga na kukataa, kama yule ndugu katika wale mwenye bustani mbili aliyosema mimi sidhani kama kiyama kipo. Siku hiyo wataambiwa leo mmekuja, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba mwanzo, mmekuja hapa hamna viatu, hakuna nguo, hamna chochote katika hiyo mali na watoto mliokuwa mkijifakharisha navyo. Bal zaamtum, bali nyinyi mlidai an lan naj'ala lakum maw'ida, kwamba hakuna kufufuliwa wala hakuna malipo wala hakuna hesabu wala adhabu. Mlisema hiyo haiko. Na yule bwana alisema hivyo, wama adhunnu sa'ata qaima, mi sidhani kama kiyama kipo. Na ule uhakika wa umauti kwamba je, ni kumalizika au kuhama kutoka maisha haya kwenda maisha mengine. Wakati ule wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpaka leo wapo wanaoelewa hivyo. Ndio maana wale walipoambiwa kuna kufufuliwa wakawa wanasema aidha mitna wa kunna turaban, hivi si tukifa tukawa mchanga, tumeoza, tumeshaharibika, huyu bwana anasema tutarudishwa tena. Kwa hiyo siku ile baada ya kurudishwa, Mungu anasema, atasema kuambia laqad ji'tumuna, leo mmekuja kwetu, mmerudi hapa, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba mwanzo, hamna chochote, hakuna mali, hakuna kiatu, hakuna watoto, hakuna chochote. Bal zaamtum, nyinyi mlidai, an lan naj'ala lakum maw'ida, nyinyi mlidai kwamba hakuna kufufuliwa, hakuna malipo, hakuna chochote. Siku hiyo wawudhi'a alkitabu, Mwenyezi Mungu anasema kurasa zile, madaftari ya matendo ya waja yatawekwa wazi mbele yao. Kwa kule kuwekwa wazi, Mwenyezi Mungu anasema fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona wale waliokuwa waovu, yani wale waovu wanaogopa yale yaliyomo kwenye vitabu vyao, madhambi yao na makosa walioyafanya, kwa sababu wanajua. Wayakuluna ya wailatana, na huku wanasema majuto yetu, maangamio yetu sisi, namna tulivyoharibu maisha yetu ya dunia. Mali hadha alkitab, mali hadha alkitabi, kitabu gani hiki ambacho la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kina nini kitabu hiki? Hakiachi dogo wala kubwa, vyote vimo. Wawajadu ma amilu hadiran, Mungu anasema wakishachukua watakuta yote walioyafanya yamo kwenye hicho kitabu. Wala yadhlimu rabbuka ahadan, na wala Mola wako si mwenye kumdhulumu yoyote. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu kwetu yanayofungia leo, ili kesho tutaanza tena kusoma kisa cha malaika na baba yetu Adam, ndio aya inayofuatia, ili nako tujifunze yaliyomo humo. Lakini hapa tunapoishia, Mwenyezi Mungu anatueleza. Angalia mwanzo wa aya, mwanzo wa sura. Tumesoma Suratul Kahfi, watu wa pangoni. Kisha tumekuja tumeendelea mpaka kisa kile cha wale watu wa bustani, lakini nyuma yake Mungu ameeleza kuhusu wale Makuraishi Waliomwambia Mtume kwamba si hatutaki kukaa na hawa, zinatukera harufu zao na nini, maskini hawa madhaifu, ukitaka ukae na sisi tofauti na hawa. Hapa Mungu anafungia kutueleza siku ya Kiyama hali itakuwaje. Lengo ni lile lile, tusisome kama hadithi tu. Yaani maneno haya yatufikirishe. Tulisema nyuma watu wema waliopita, ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imesema ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu tarjuman, kwamba hakuna yoyote kati yenu isipokuwa atazungumza na Mola wake siku ya Kiyama bila ya mkalimani. Kikao kile kilikuwa kinawaumiza sana watu wema waliopita. Anakaa, anatafakari, analia, anazidi kujiangalia, nini sifanyi sawa sawa. Inamtia nguvu kuendelea kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi tunaposoma aya hizi, Mungu anatueleza kuhusu kiyama kitakavyokuwa. Mungu anatueleza kwamba hakuna chochote tunachofanya ambacho hicho kitakuwa hakimo. Yatufanye tujikague vizuri, tusidharau madhambi, kwamba hii haina neno. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameituambia maneno hayo, amesema iyyakum wa muhaqqarati dhunub, tahadharini sana na tabia ya kudharau madhambi, kwamba hii haina neno. Akasema mfano wa kudharau madhambi kamathali qaumin nazalu batna wadin, ni kama mfano wa watu wanasafiri wakafika pahala jangwani, wakaamua kuweka kambi pale, lakini sasa wanataka wapike chakula. Anasema huyu akaja na kijiti hiki, huyu akaja na hiki, mpaka wakaweza kupata kuni nyingi za kuivisha mkate wao. Anasema ndio hivyo hivyo, tabia ya kudharau madhambi haimuachi mtu mpaka inamzamisha, kwa sababu yale yale yanaonekana kidogo kidogo ndo baadaye yanamzamisha yule mtu, na vidogo vinavyodharauliwa ndo vinaumiza zaidi. Leo wanatuambia mbu anaambiwa madhara yake, watu wanakufa milioni 1 kwa sababu ya mbu kwa mwaka, na ndio kidogo dogo. Tembo na ukubwa wote ule watu 500 kwa mwaka. Kwa hiyo umeona vile vidogo vidogo havifai kudharau. Wakati fulani tulikuwa na darsa tukasema kwamba hata ukipita kwenye taa nyekundu pia unafanya makosa, kwa sababu unaweza kupita kwako pale ukasababisha ajali. Sasa utasemaje we hauhusiki, kwamba hayo sio madhambi yako? Lakini tukasema siku zile ilikuwa mambo ya wifi nafikiri ndio yanaanza anza, kwamba hata kwenda pahala kumekusudiwa kama pale CBE, sio kulikuwa kunawekwa, maana hapa kuna internet ya kutumia wanafunzi, lakini mtu anasogea pale alafu anajiunga na yeye sio mwanafunzi. Kwa hiyo nilisema sio ilikuwa, nikasema bwana, hata kufanya vile unapata madhambi huku kusudiwa. Kwa hiyo yuko bwana akasema da, sasa jamani, tena mambo ya madhambi pale kwenye mabando, kwa sababu yeye kaona hilo mbona jambo dogo tu. Lakini hapa tunasoma, sio mimi, tusome, haya ni maneno ya Mungu. Anasema watu watastaajabu siku ile ya Kiyama, hiki kitabu kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakuna dogo wala kubwa, vyote vimo. Hiyo maana yake itufanye sisi tujikague, tuishi vizuri. Usidharau dhambi yoyote kwamba hii ndogo tu. Maadamu ni dhambi, badala ya kuiangalia ile dhambi ukaiona ndogo, muangalie aliyokataza, itakurudisha kwenye mstari wa sawasawa.
Kwa hivyo maneno haya tunayofungia kwenye darsa ya leo, haya ndo tukaishi nayo, pamoja na yote turudi hapa. Haya Mungu anatuambia siku ile ya kiyama tuangukie tu, tuwe kama huyu Mtume alivyokuwa anaomba alindwe na huyu rafiki Khalilu Makir, anasema ambaye macho yake yananitazama kwa huruma na mapenzi na upole, lakini moyo wake unasema na asogei pale nikammaliza. Lakini Mungu kwa mapenzi yake katuwekea wazi, hiki msifanye, mkifanya nitawaadhibu namna hii, hiki fanyeni, mkifanya nitawalipa hivi. Jamani, siku hiyo ya mwisho ambayo namaliza mambo yenu hapa, kila mnachokifanya kinarekodiwa. Sehemu nyingine inasaidia. Wakati fulani walikuwa wanasema, tulipokuwa Uingereza, unakwenda pahala unakuta wameweka maandishi na picha ya macho hivi, alafu imeandikwa Big Brother is watching you. Kwa bwana, hapa tahadhari hapa, kama vile wanachokwambia kuna kamera. Kwa hiyo kama ulikuwa na jambo lako unataka kufanya, kuna kamera, unaondoka. Na hata leo hata msikitini hapo kidogo mambo yameanza kubadilika, kwa sababu watu wamejua kuna kamera. Kwa hiyo wale walikuwa wanawavizia wenzi wao, sasa anaogopa kuna kamera. Sasa hii tunaiona, lakini Mungu ndo anayetuambia kwamba mimi, unajua nyinyi hamna mnachoweza kufanya nisijue wala kukiona, na bado katuwekea malaika wanaoandika tunaoyafanya. Kama si hivyo, anasema lahu muaqibatu, katuwekea tena kundi la malaika. Lakini hiyo haitusaidii. Unajua kwa nini? Ndio tunarudi tulivyosema nyuma, kwa sababu tumeghafilika. Kwa hiyo unatengeneza mipango, unafanya mambo ya maasi na unaamini kabisa kwamba hakuna anayeniona, wakati Mwenyezi Mungu anatuona. Watu wema, ile kuwa Mungu anamuona ilikuwa inamzuia kufanya asiyofaa, na hiyo ilikawa ni sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia ya wale watu waliokwenda kwenye pango, jiwe likafunga. Ilikuwa ni moja ya sababu ya kuwatoa kwenye ile shida, kwa sababu njia pekee ilikuwa kila mtu amuombe Mungu kupitia matendo yake mema. Kwa hivyo kila mmoja akataja mambo yake mema au jambo jema alilolifanya kwa ajili ya Mungu, na kisha ndo anasema Mungu, kwa kuwa nilifanya hili kwa ajili yako, leo tusaidie hapa. Kwenye wale watu watatu, mmoja yeye anasema kulikuwa na binti alikuwa anamtaka sana, lakini kwa kufanya naye uchafu yule akawa anakataa. Lakini kuna siku akaja ana shida, akamwambia, bwana, mimi nitakutekelezea, lakini unakumbuka jambo langu lile. Yule kwa kuwa ana shida akakubali. Yule bwana anasema nikawa naye tayari, tuko mimi na yeye tu, manake milango, madirisha, kila kitu kishafungwa. Wakati sasa nataka kumaliza jambo langu, yule binti akamwambia, bwana, lakini Mwenyezi Mungu anatuona. Kwa kule kuambiwa Mungu anamuona, akaacha lile jambo, akampa yule msaada aliyotaka, akaenda zake. Hiyo ikawa ni sehemu ya dua ya siku ile ya lile jiwe kutoka, na wao wakaondoka kwenye lile pango. Sisi tunaghafilika, sababu kuna wakati unafanya mambo pengine unatakiwa mtu akukumbushe, bwana, lakini unajua kama una rakibu na atidi, unachomfanzia mwenzio, japokuwa unaona hakuna anayekuona, lakini unajua hiyo. Sasa kama tulighafilika nyuma, leo tumesoma hii aya, tuiishi kwamba siku ile Mungu anatuambia fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, siku hiyo utawaona wale waovu wanaogopa vile vitabu vyao, kwa sababu wanajua mle ndani mna nini. Wayakuluna ya wailatana, wanasema maangamio yetu na hasara kwetu, majuto. Mali hadha alkitabi, kitabu gani hiki jamani? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, Hakiachi dogo wala kubwa. Kwa hata ule mpango ule, una mpango wako pembeni wa kula riba, kwamba na wewe unakopesha, una benki yako ya kwako mwenyewe, kwamba mtu akiwa na shida akija kukopa 20,000 alete 40. Na huku kwenye serikali kwa sababu unataka kuwakwepa unaandikishiana naye kuwa kama kakuazima 40,000, lakini kumbe zilikuwa 20. Ili akikukwepa umkamate kwa upande huo. Na ukiambiwa bwana hii riba, unasema hii inaitwa commission. Yaani unaona ukibadilisha jina itakuwa jambo zuri. Au kama nilivyosema yule bwana anasema, bwana mbona unakula riba? Sasa maulama wamehtilafiana bwana. Na unaona hiyo ni sawa. Daftari hili haliachi. Kwa hiyo hii tufanye tuishi aya hii, tuyaishi mafundisho haya, yatatusaidia kutuweka kwenye mstari wa sawasawa, kuwa miongoni mwa watu wema wanaoishi katika ulimwengu hapa wakifanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutoe nafasi kama kuna maswali kabla ya kufunga darasa yetu. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shehe, mimi nilikuwa na swali. Swali langu linasimamia katika mtoto mwema, kwamba vipi kwa yule mzazi au mwanamume ambaye amezaa mtoto nje ya ndoa, alafu yule mtoto akawa ni msomi na akasoma sana na kuhifadhi Qur'an ya Mwenyezi Mungu, aliyekuwa yuko nje ya ndoa, vipi malipo yake?
Yaani unakusudia malipo ya nani sasa?
Kwa ile katika kuacha mtoto mwema ile mtoto mwema
Ndio, yani sasa unataka kujua malipo ya huyu mtoto aliyozaliwa nje ya ndoa au malipo ya yule aliyosababisha huyu kuzaliwa nje ya ndoa?
malipo ya yule aliyesababisha.
Aliyosababisha kuzaliwa huyu nje ya ndoa makosa yake anayo. Umenielewa? Lakini yale makosa hayamuhusu huyu mtoto. Huyu kafanya mema, mtoto mwema, anaishi kwenye utaratibu anaopenda Mungu, malipo yake yako pale pale. Na huyu kwa kufanya kosa la kuzaa mtoto huyu kupelekea kuzaliwa nje ya ndoa, hilo ni kosa lake analo.
Kwa katika ile hesabu kwamba ya kuacha mtoto mwema duniani akategemea malipo.
Kwenye sheria yetu huku ukisoma, huyu anaambiwa ni mtoto wa mama, yani hata huyu bwana hawezi kumrithi, japokuwa kibiolojia atasoma kwamba bwana katika uwepo wa huyu unamhusu na huyu bwana, si umenielewa? Kwa hiyo huyu afanye toba, amuombe Mungu msamaha kwenye kile alichofanya. Na pia kwenye kile tulichosema hapa jana, sijui tulisema, sio kama nilisema hapa au ilikuwa mtoro au wapi, tuliwahi kusema pia kwenye khutba, kama ambavyo kuna sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea, na pia yako madhambi yenye kuendelea. Sasa kwenye madhambi ya kuendelea koje? Wanazuoni wamegawa madhambi kwenye mafungu manne. Kuna madhambi madogo na makubwa, sawa? Alafu kuna madhambi yanayokufa baada ya yule mfanya madhambi akifa. Yaani kama huyu ni mlevi, akifa na madhambi yake anakufa nayo, yani yale aliyoishia nayo kwenye ulevi ndo hayo hayo. Lakini kuna madhambi yanayoendelea baada ya mfanya madhambi kufa. Kama yepi? Huyu mlevi akamfundisha ulevi mwingine, yeye akifa na huyu aliyofundishwa anaendelea, na yeye fungu analo, madhambi yanaendelea. Umenielewa? Na wakati mwingine huyu aliyofundishwa anaweza kujifaharisha, jamani, mnaniona mimi bingwa kwenye namna ya kunywa, babangu huyo. Umeona? Au mimi nilifundishwa na fulani, huu wizi huu kwenye mafuta huku, namna ninavyojua kucheza nayo mpaka mwenye kituo ajui. Hiyo alinifundisha fulani, kafariki bwana yule bwana, ndo alinifundisha. Yale yanaendelea. Sasa huyu aliyosababisha mtoto nje ya ndoa, mtoto huyu kuwa mwema na kufanya mambo mazuri, hii ina nafuu fulani, sijui umenielewa, lakini haifuti kosa alilofanya.
Ni kama vile itokee, Mungu apishe mbali, mtu kijana kambaka binti, kwa kitendo kile yule akapata ujauzito, akazaliwa mtoto, mtoto akaja kuwa shekhe na walii mkubwa. Huyo hawezi kusema bwana, na mimi lazima nipate ndo nilisababisha. Sijui umenielewa? Kosa lake litabaki kwamba huyu kafanya makosa na huyu kuwa mwema ni jambo jingine. Waliochangia kwenye kumfanya awe mwema watapata fungu. Sijui umenielewa Sheikh.
Naam, salamu alaikum. Sheikh, mimi nilikuwa nauliza swali hivi, katika kusoma Qur'an tunaambiwa kila herufi moja unapata sawa 10, sijui kama niko sahihi. Je, ni kusoma Qur'ani kwa Kiarabu peke yake au je mtu akichukua tafsiri ya Qur'ani akasoma anapata fadhila hizo hizo?
Swali zuri, japokuwa haliko kwenye darasa letu. Wengine watakuwa hawajasikia. Yeye kauliza, anasema anaona tunaambiwa ukisoma Qur'ani 1 kwa 10 thawabu. Sasa anataka kujua hii 1 kwa 10 ukiisoma kwenye lugha ya Kiarabu tu au hata ukisoma tafsiri. Si ndio hivyo bwana? Ukisoma tafsiri utapata, huwezi kuambiwa upate. Kama hiyo kwenye kusoma Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katofautisha. Kuna mwingine anasoma kwa kuvutana nayo, mwingine yuko hivi, lakini kifungu muhimu hapa ni kufanya bidii kujifunza kuisoma Qur'ani kwenye lugha yake. Hukosi thawabu kwa kuisoma kwenye Kiswahili au mwingine akisoma kwenye lugha nyingine, kwa sababu ataelewa maana, makusudio na arudi kwenye kuiishi ile Qur'ani. Lakini kujifunza kuisoma kwenye lugha yake, huko ndo kwenye fadhila zaidi na malipo zaidi, ambayo pia inasaidia kulinda ule uasli wake usipotee. Naam.
Hapa elezea, je, unaisoma Qur'an sawa kwa lugha yake, lakini hujui tafsiri yake?
Kuto kujua tafsiri ya kukunyimi malipo ya kusoma Qur'ani. Yaani yale malipo yale yako pale pale. Ndio maana sehemu nyingine Mtume kasema alif inalipwa tayari, lam inalipwa tayari, mim inalipwa tayari. Sijui umenielewa? Herufi 1 kwa 10. Kwa hiyo kusoma thawabu zake zipo. Sasa kuvuka hapo, kujua maana na kuiishi ile Qur'ani, huko ndo kuna fadhila nyingi zaidi. Naam.
Nakumbusha jana nilitupa moja kutoka nyumbani kwamba jengo lako au nyumba yako nzuri au duka lako au ofisi, useme mashallah, lakini umeongezea
Naam. Sijasikia sasa swali.
ukisema ukifika usifie ile neema ambayo Allah amekupa, liwe dogo liwe kubwa, lakini la kwako. Toa mfano ofisi nzuri au nyumba yako nzuri au gari yako nzuri, ukiingia ukiona unasema mashallah, Mungu pia unakuuliza mashallah, lakini
Ndio. Ndio. Tulisema labda ukusikia vizuri, kama ilivyokuja kwenye aya, yule mtu muumini yule alimwambia ndugu yake. Sheikh anauliza jana tulivyosema kwamba yale maneno ya mashaallah la quwwata illa billah au mashaallah la haula wala quwwata illa billah, tukasema wanazuoni wanasema maneno haya mtu akiyasema anapoingia nyumbani kwake, umejenga nyumba yako nzuri, ofisi yako, gari lako, shamba lako, chochote kile cha kwako, kwamba Mungu akujalia umekipata, ukasema maneno haya ambayo yanaashiria unatambua kwamba kile ambacho umekipata umekipata kwa sababu ya matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba kwa sababu wewe mjanja sana. Na kwa maneno haya yanakufanya uwe mnyenyekevu, kwamba wanasema unatakiwa utumie haya maneno.
Kwa hiyo ni hivyo tulivyosema, labda ukusikia mwisho. Kwenye aya imesema masha Allah la quwwata illa billah. Lakini pia wanazuoni wakasema masha Allah unaweza kusema ukaendelea la haula wala quwwata illa billah. Sawa sawa. Basi. Naam.
Swali langu mimi liko pale pale kwenye mwanzo mwanzo, na kujua hukumu ya wazazi kwamba ni wakati gani au umri gani kwamba wao tena wahusiki na yule mtoto kuendelea katika majukumu, kwa sababu nafikia leo binti labda tena kwa chuo kikuu, lakini anafikia leo kwamba anaweza kupata mtu aliolewa naye anaishi naye na anafanya mambo yake, analea wazazi, anawajengea nyumba na mambo mengine.
Naam.
Kwa hiyo unaona sawa, huyu ni mtoto mwema.
Yaani kwenye mafundisho yetu, na tuliwahi kusema nafikiri katika moja ya hutuba kwamba hakuna wakati ambao sasa mzazi atasema sasa hivi sina tena jukumu kwa yule mtoto la kumpa nasaha, kumuongoza. Haniwezi kusema akiambiwa bwana sasa hivi basi. Na tulieleza nafikiri kwa kwenye hutuba kisa cha Nabii Yakubu na wanawe kwamba Mungu anasema au nyinyi mlikuwa mashahidi idh hadhara Yaqub al-maut, pale Nabii Yakubu alipokuwa yuko kwenye sakarati al-maut, roho yake inatoka, aliwaita wanawe, akarudi tena kutoa nasaha, ma taabuduna min ba'di, mimi ninavyojiona hivi ndo ninaondoka, nyinyi mimi nikifa mtaendelea kumwabudu Mungu au tena mtabadilika? Mpaka kwenye godoro lake la kifo bado anaendelea kutoa nasaha. Na watoto wale wakampa uhakika kwamba ulivyotufunza, ulivyotuelekeza, tutabaki hapo hapo. Kwa hiyo awe yuko chuo kikuu, awe mkurugenzi, awe nani, we kama mzazi ukipata fursa ya kuwa naye, sawa, atakuwa yuko kwa mumewe labda binti, lakini ukipata fursa usiache kufanya wajibu wako wa nasaha. Yaani usije kusema sasa hivi bwana kaolewa, mi sina sababu tena ya kumpa nasaha. Jukumu hilo lishahamia huko kwa mume, mi sihusiki. Umenielewa shekhe? Yaani mzazi wajibu wake uko pale pale. Naam, tumalizie kwako.
Mimi nataka kujua, nataka kufahamu kutumia wifi ambayo ni sio wewe mkusudiwa ni kosa. Sasa nataka kujua, je, mfano nimetumia ile wifi mfano kwenye kama tolea mfano shule, je, nitakuwa nimefanya dhulma? Kama ni dhulma, je, dhambi hii inatumiaje na ile wifi ni ya serikali?
Unajua kitu kimoja hapo muhimu cha kuelewa. Ukifanya leo utafiti utajua hiyo kwamba wifi ni biashara kubwa sana, yaani ni bidhaa. Umeona eh? Makampuni haya yanauza, unakwenda unanunua, na ukishatumia ikimalizika unalipa tena, wanakupa. Sasa inawezekana mtu kanunua kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwake, lakini kashindwa kujua kama kuna namna ya ile password na nini ya kufunga. Sawa, ambayo ni kama vile vile kwamba mtu ana mifugo yake au nyumba yake, ana bidhaa ndani, kashindwa kujua namna ya kufunga mlango. Kwa hiyo wale kuku wale kwenye zizi lake huwa wanatoka wanakuja kwako, ndio utasema hawana mwenyewe, unachinja tu eh? Kwa hiyo wifi ile kwa uchache nafikiri tunayo pale nani 70,000 siku ile ya Airtel, wanakupa na lile dude unalo pale. Sasa hujui namna ya kufunga, wewe huku nje umesema he bwana, imeingia yenyewe. Sio sahihi kwamba ndo utumie tu, kwa sababu pamoja na kuingia yenyewe unajua kwamba sio yako. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ndo ile ile wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, maadamu sio yako na mwenyewe hajakupa Na huna shida ya kwamba roho itakutoka ukikosa, kwa sababu afadhali kuwe kuna jambo la kufa na kupona. Natakiwa niwasiliane na mtu, kuna dharura mimi sina na naona hii hapa naweza kutumia, nita ya WhatsApp, sijui umenielewa. Lakini maadamu sio yako, iwe ya serikali iwe ya nini, lakini je, wamekupa? Wale wenye kile kitu wanasema na hii bwana tumekusudia tunampa huyu, au kama hivi tunavyosema hapo CB bwana, hii ya wanafunzi. Sasa na wewe unasogea pale, wakati unapojiunga unajiunga kama mwanafunzi, si ndio? Lakini unajua kama wewe si mwanafunzi. Kwa hiyo dawa yake ni kumuomba Mungu msamaha na hivyo vitu kuviacha. Unaona? Yaani isije kuwa ndio hiyo bwana imeingia yenyewe, hata mimi sikuitafuta, kwamba hapana, itakuwa sio sawa. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.